Ingine ni kwamba mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Busia, Catherine Omanyo, ameirai serikali kushughulikia upungufu wa maji katika shule za Teso Kaskazini ili kuwasaidia wanafunzi kuzingatia masomo yao. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kajei Kunradhi, alisisitiza juhudi zake za kuanzisha programu za chakula shuleni katika eneo hilo, huku akidai kuwa muda wanaochukua wanafunzi pamoja na walimu wa kutafuta maji unachangia ongezeko la vitendo vya dhuluma ya kijinsia ya GBV katika eneo hilo. Omanyo pia aliwaonya wakulima kuwa waangalifu kuhusu kuchipuka kwa mbolea ghushi, huku wakulima wakijiandaa kwa msimu wa upanzi. Mkurugenzi wa elimu wa kaunti hiyo ndogo ya Teso Kaskazini, Elizabeth Maragachi, aliunga kauli hiyo na kuipongeza serikali kuleta mradi wa lishe shuleni, akidai kuwa umewasaidia wengi.
Mi naomba sana hii maji ya Malakisi hii wa pipe mpaka huko, maji kuje kwa maboma. It is possible. Tukifunga mifereji hii mahali kuna utovu, mahali kuna corruption, piping water in Teso North is possible.
Nawaambia shule zetu zote, watoto wetu wote kuanzia shule ya chekechea mpaka gredi ya 8 waliweza kunywa uji mwaka uliopita. Sikia wamekuwa.